Wakizungumza kwa hisia kali, baadhi ya wananchi wa kata ya Nameloko wilayani Kiteto mkoani Manyara wakati wa uzinduzi wa mnara mmoja wa simu kijiji cha Kinua kati ya minara 12 iliyojengwa wilayani hapa wanasema.
Kwa kweli hali haikuwa nzuri, tulikuwa tunapata shida sana kwa ajili ya mawasiliano, tulikuwa tunapanda kwenye miti ndio upate mawasiliano. Tunashukuru kwa kuzinduliwa mnara wa hapa Kinua, tunashukuru kwa kweli.
Zamani hali ilikuwa ngumu sana sana, tofauti na sasa hivi. Kwa utawala wake wa awamu ya sita anapiga kazi vizuri sana.
Mbunge wa jimbo la Kiteto Mheshimiwa Edward Ole Lekaita ameshukuru serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan, huku mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Manyara akieleza umuhimu wa Wizara ya Habari.
Sisi tunaongoza mikoa mingi sana jimbo hili kwa kupata minara mingi sana ya upendeleo, na tunashukuru sana. Wilaya yetu ni kubwa kuliko mkoa wa Kilimanjaro, na kila wakati nasema, na jiografia yake ni kama unavyoona hivi. Wananchi hao wamefarijika sana. Utupelekee salamu kwa Dr. Samia.
Wakati Lekaita akisema maji, mimi nitasema umeme. Haji tuhakikishe yale yote ambayo ni kero kwa wananchi wa Kiteto, Lekaita anakwenda kufanya vizuri, na sasa anafanya vizuri na kazi mnaiona, na naomba mumpigie makofi ya kutosha.
Tuna changamoto ya redio, kupatikana kwa redio kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge. Tuendelee kukuomba muangalie namna kuweza walau hata Radio Tanzania tuweze kuipata na baadhi ya station nyingine.
Kwa hiyo unaweza ukaona na wilaya hii ya Kiteto ni 34% ya ukubwa wa mkoa wa Manyara. Lakini maeneo haya tuna wananchi wengi ambao na wao wana haki ya msingi ya kupata huduma za mawasiliano. Tafsiri ya kupata huduma hii inaelezea ni namna gani serikali iliyoko madarakani ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaweza kumfikia Mtanzania yeyote ndani ya mipaka ya nchi hii.
Akizungumza na wananchi wa kijiji cha Kinua, Waziri wa Habari Nape Nnauye hapa anasema,
Mradi huu kama nilivyosema, mimi kwa kweli nimekuja kuukagua, kuona jinsi unavyofanya kazi. Tulimuomba Mheshimiwa Rais atazindua minara yote kwa wakati mmoja, lakini tukasema muendelee kupata huduma ili mradi umeisha. Sasa pale juu bado kuna baadhi ya mambo wanatakiwa wamalizie. Mojawapo wamalizie kibanda cha mlinzi ili mlinzi aweze kukaa pale.
Mwenzangu wa Airtel ameshazungumza kwamba katika wilaya ya Kiteto tuna minara minne ambayo imeshawashwa kati ya 12 kwenye awamu ya phase 8 kwa maana mradi wa kidijitali, na mingine inaendelea kuboreshwa kadiri ya fedha zinazopatikana.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.